Akawataja wanawake wa peponi hizi sifa zao, akasema kullu wadudi, kila mwanamke mwenye mapenzi kwa mumewe. Mwanamke mwenye mapenzi ni yule ambaye ajipendekeza kwa mume wake kwa maneno na matendo. Waludin, mwanamke mwenye kuzaa, mwenye uzazi. Lakini pia mwanamke huyo idha ghudhibat au usia ilaiha, anapokasirishwa ama akakosewa na mumewe, yani mumewe amemkosea, ima akapunguza moja katika haki zake, amemdhulumu, au akamkosea katika miamala, au ghadaba zawjuha, au yeye mwenyewe ndiyo kamkasirisha mume wake. Qalat hadhihi yadi fi yadik, husema yule mwanamke kumtaka msamaha mumewe kwamba huu mkono wangu uko kwenye mkono wako wewe, yani mimi niko chini ya milki yako, naomba unisamehe. La aktahilu bighamdin hatta tarda, siwezi kulala mpaka uridhie wewe mume wangu. Yani mwanamke ambaye wewe mume umemkosea, lakini akaona mazingira ya furaha katika ndoa au nyumbani yamebadilika kwa yeye kukosewa, alafu yeye akaomba msamaha. Hawa wanawake ni wachache mno katika zama zetu, na wanaweza kupatikana ikiwa watafanyiwa maandalizi, kwa sababu kinachoweza kumfanya mtu akabadilika ni dini, na wala haimaanishi kwamba mtu akiwa na dini hakosei na wala hawezi kufanya makosa, hapana. Lakini ni rahisi kurudia na ni rahisi kujirekebisha katika yale ambayo ameyakosea. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatushauri, akatunasihi na akatufundisha tuoe, tutafute, tuchague wanawake wenye dini, kutokana na yale mengi ya faida yanayopatikana kwa wanawake.